Kiongozi wa upinzani nchini Kenya, Raila Odinga, amesema anaugua mafua makali ambayo yalimpata mwanzoni mwa wimbi la tatu la maandamano ya kupinga serikali. Akizungumza na kituo cha televisheni cha NTV kwa njia ya simu, Bwana Raila Odinga hata hivyo alisema anaendelea vyema na kuongeza kuwa kutoonekana kwake na kutoshiriki kwa viongozi wengine wakuu wa upinzani katika maandamano hayo kuna maanisha ni maandamano ya Wakenya. Maandamano sio ya baba, ya Martha au ya Kalonzo au ya mtu mwingine. Maandamano ni ya Wakenya wote, alisema Odinga. Maandamano yao yameitishwa na upinzani kupinga gharama za juu za maisha na mswada wa fedha wa mwaka 2023 uliozuiwa na mahakama baada ya bunge kuunga mkono. Rais William Ruto amesema kwamba serikali yake itaendelea kulinda usalama na demokrasia ya taifa la Kenya kwa hali na mali. Mashirika ya haki za binadamu yametaja idadi ya waliofariki katika maandamano nchini Kenya kufikia watu 30 tangu maandamano ya kuipinga serikali yaanze wiki mbili zilizopita. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.